Naam, hujambo mtazamaji, natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN, ambapo jinsi unavyofahamu ni kwamba kila siku ya Jumatano huwa tunajadili masuala kuhusu afya humu nchini. Ni siku ya 87 ya mgomo wa madaktari, lakini bado suluhu haijapatikana. Kuna hatua kadhaa ambazo zilikuwa zimepigwa hii leo, wengi wakatumai kwamba na wakakuwa na furaha kwamba mwafaka umepatikana, lakini hadi sasa hatuwezi kuthibitisha iwapo kweli madaktari na serikali wameafikiana kuhusu baadhi ya matakwa yao. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia na wanahabari wetu wako uwanjani kuhakikisha kwamba wanatupasha kuhusu yale ambayo yanaendelea, na tutazidi kukuelezea hapa studioni. Lakini baadaye katika sehemu yetu ya Swala Nyeti tunaangazia siku ya kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa figo ambayo itaadhimishwa wiki kesho, ikikadiriwa kwamba taifa la Kenya lina uhaba mkubwa sana wa wataalamu, hasa wale ambao wana uwezo wa kutibu ugonjwa wa figo humu nchini. Kuna pengo kubwa, kuna mashine nyingi ambazo zinaweza kutumiwa kuwatibu wagonjwa wa figo, lakini wataalamu ambao wanaweza kutoa huduma hizo ni wachache mno. Ni mojawapo ya matakwa ambayo walikuwa wamewekwa kwenye ule mkataba wa madaktari. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi kuhusu hatua ambazo zimepigwa ili kutowaathiri wale watu ambao wanaishi na ugonjwa wa figo humo nchini. Leo studioni tuko na mtoto mmoja ambaye anaishi na ugonjwa huo na nduguye ambao wametoka kaunti ya Baringo, atakuwa akitueleza masaibu ambayo wamekuwa wakikumbana nayo, na pia tuko na daktari mtaalamu wa ugonjwa wa figo kutoka hospitali ya Kenyatta, atakuwa akitueleza changamoto wanazokumbana nazo na jinsi wanazikabili changamoto hizo. Wewe pia mtazamaji, tunakushirikisha katika sehemu yetu ya Swala Nyeti kwa kuuliza, je, umewahi kukosa huduma kutokana na ukosefu wa wataalamu hospitalini? Je, umewahi kukosa huduma za matibabu kutokana na ukosefu wa wataalamu hospitalini? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews kutumia hashtag Jukwaa la KTN. Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Kizaazaa chaibuka mtaani Eastleigh baina ya wachuuzi na wamiliki wa maduka. Amri ya naibu rais kuwapiga risasi wavamiaji na wezi wa mifugo yavutia hisia mseto. Na kwenye swala nyeti tunaangazia ufanisi na changamoto ya uhaba wa wataalamu wa afya hasa wa magonjwa ya figo nchini. Mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza mtaani Eastleigh ambapo watu kadhaa wamejeruhiwa huku wengine wakikadiria hasara kufuatia mvutano baina ya wenye maduka na wachuuzi mtaani Eastleigh. Kwa takriban masaa mawili, maeneo ya First Avenue na Second Avenue mtaani Eastleigh yalikuwa uwanja wa mwenye nguvu nipishe. Mzozo huu umetokana na amri ya mahakama iliyotolewa siku ya Jumamosi kuwarudisha wachuuzi hao katika mtaa wa Eastleigh. Wenye maduka walipinga ilani hiyo na sasa wanasema watafunga maduka yao kupinga agizo la mahakama. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Yule jamaa ako na kashati ya green mbele, umemuona?
Imepita huko.
Imagine.
Kwingineko, hisia tofauti bado zinatolewa kuhusu amri iliyotolewa na naibu rais William Ruto kuwakabili hata kwa kuwapiga risasi wanaotumia silaha hatari kuwahangaisha watu hasa maeneo yanayokumbwa na wizi wa mifugo. Elvis Kosgei amezungumza na wenyeji wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na haya ndiyo maoni yao.
Kama wanasiasa wanachangia hii maneno na kama deputy president akitoa agizo ya kwamba shoot to kill inakuwa shida, na mtu akiwawa sio shida. Tunashangaa sana ni Kenya gani sisi tunatumikia na ni Kenya gani hao wengine wanatumikia.
Kama wengine wanasiasa wanapendelea watu wengine.
Tunapoteza watu, ile watu ya maana, watoto wa mama wale hawana hatia. Sasa na serikali, tunaomba serikali kuu kama national government i provide security kwa Kerio Valley, na kila mwananchi ako na haki kupewa security kama mwana Kenya.
Chenye tunaomba tu, tunaomba kama Wakenya, kama tuko na serikali, serikali afanye kazi yake kama vile tunaheshimu serikali. Hiyo ndio tunaweka, kwa sababu hatuna authority yote sisi kama wananchi.
Wakati huo huo, msemaji wa polisi Charles Owino ametetea amri iliyotolewa na naibu rais William Ruto akisema wakati mwingine lisilobudi hubidi. Akizungumza wakati wa mahojiano kwenye KTN News, Owino amesema hatua mwafaka sharti zichukuliwe katika kudhibiti hali ya usalama nchini. Pia ametetea kusajiliwa kwa zaidi ya maafisa 200 wa akiba, akisema sheria inawatambua na kuwa watasaidia kuboresha usalama katika maeneo yanayokabiliwa na utovu wa usalama unaosababishwa na wizi wa mifugo. Alikuwa akihojiwa na mwanahabari Akisa Wandera.
The first important thing is that we cannot encourage lawlessness in the country. We have a purpose to be there, especially as the police. And we have always seen situations where people want to commit crimes and they want to go scot-free. That is not the case. Actually, we would thank the executive for their boldness in coming up strongly to say that persons who break the law and in a manner that, for example, you use firearm to kill a woman and a child, that cannot be tolerated. So it does not matter where that instruction has come from, who has said it and at what time. This is something that should be said by any other Kenyan, including an MCA in that particular region, that the police have a duty to protect the common mwananchi. Remember, in some of these regions, people rely on one or two cows to feed their families, to get milk, to get blood and feed their families. You come with your firearms, you steal, you kill people. That cannot be tolerated. It should be a thing of the past. And remember, we've lost very many people in those regions out of cattle rustling. Very, very primitive and backward way of doing things. It cannot be tolerated.
But will you be abiding by this? And the Deputy President, should this order really be coming from him?
You must understand one thing, that under the three arms of government, the police fall under the executive arm of government. When you elect in a president and his deputy in the current law, these are the heads of the executive. And the police is the tool of the executive. When Al-Shabaab were busy here killing people, it was their duty. They would be indicted if they don't follow up with police. Yes, the deputy president can make a statement which would also be political in one way or another, but I take it as the head of executive, being a deputy president, he has a right to come up and say, if you commit a crime that demands that firearm be used, let it be so. That shows that he's bold, he's a citizen, and he's even ready to sacrifice his position for the sake of the common mwananchi.
So the police will be abiding.
Because what is happening is the deputy president did not have time to sugarcoat a wrong thing. And that is why he said that. That shows he's bold enough to say enough is enough.
Tukiwa bado katika masuala ya usalama ni kwamba polisi wanawazuilia washukiwa 7 jijini Kisumu kwa madai ya kuwa wanachama wa makundi haramu yanayowahangaisha wakazi hasa wafanyabiashara. Mratibu wa usalama katika eneo la Nyanza, Titus Mutie, amesema polisi watawatia mbaroni hata wanasiasa wanaodaiwa kutumia makundi kama haya kuwatishia wapinzani wao. Amesema hayo wakati maafisa wa usalama kutoka eneo la Nyanza wakikutana kujadili masuala ya usalama katika eneo hilo.
Maafisa wakuu wa usalama jijini Kisumu kwa kikao maalum. Mada kuu ikiwa ni namna ya kudumisha usalama katika eneo hili wakati huu ambapo uchaguzi mkuu unakaribia. Na wameonekana kuanza na washukiwa 7 wanaodaiwa kuwa wanachama wa makundi haramu hapa Kisumu. Makundi ambayo mbali na kuhangaisha raia, polisi wanadai yamekuwa yakiwatoza ushuru baadhi ya wafanyi biashara.
This morning there are some who are arrested. This morning 7 extorting money. They are going to be arraigned in court. And we follow even their masterminds, whoever is sending them and forming them for that illegal purpose of extortion. But there is no room for that extortion now. People should go about their business uninterrupted and without fear of somebody coming to reap where they have not sown.
Inadaiwa baadhi yao hutumiwa na wanasiasa kuhangaisha wapinzani wao.
Ole wao wanasiasa hao.
And also the politicians who are intending to hire them, let them know that they will not be there for hire because action will be taken against them. The other issue of political incitement also we have been saying and we are keenly monitoring. Any politician, either sitting or aspiring for political office, can only do it in accordance with the law.
Serikali kupitia gazeti rasmi la serikali ilitoa ilani kali dhidi ya makundi haramu humu nchini, hasa wakati huu ambapo uchaguzi mkuu unakaribia.
And we are telling them, and this is a warning that they must take for their own good, of course, that we are determined to make sure that by the time of the electioneering proper, people are in peace in any part of this region. And any politician, sitting or aspirant, who thinks he is going to use goons to perpetuate criminal activities in the guise of political expediency, then that person is completely misplaced. And I can assure you, I can foresee a situation where possibly some of those either aspirants or sitting, by the time we come to the elections, and you can say the chairman has said, they may be languishing in jail because of those criminal activities.
Jiji la Kisumu hutambulika sana inapofikia wakati wa maandamano ya kisiasa, na sio siri kuwa vyombo vya usalama vimekuwa na wakati mgumu nyakati kama hizo. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Viongozi wa nyanja mbalimbali sawa na washikadau katika kaunti ya Taita Taveta sasa wamekubaliana kwamba kuna haja ya kuwaondoa wafugaji wote wanaowalisha mifugo wao kinyume cha sheria katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Taita Taveta Kula Hache, idadi kubwa ya mifugo kwenye mbuga hiyo wameletwa na ulegevu katika usimamizi, hali ambayo sasa imewafanya kutojua idadi kamili ya mifugo ambao wameruhusiwa kulishwa mahala hapo. Sasa wameanzisha harakati za kuwaondoa mifugo wote wanaolishwa kwenye mbuga hiyo ili kuimarisha sekta ya utalii katika eneo hilo. Tayari mifugo 200 wameondolewa.
Hii Ndara mpaka Pachuma. Hizo ng'ombe zilipakiliwa zikapelekwa wapi? Hizo sehemu za Kanjaro zinakunywa maji hapo. Wamekula nyasi yote imeisha. Hizo ng'ombe zimepakiliwa zimeletwa pale zamani zilikuwa.
Kuna watu wako na kibali kuonesha ya kwamba walikubaliana watu waweke nini ng'ombe. Hizo ng'ombe saa hizi haziko kwa ranch, ziko nje kwa sababu ranch nyasi imeisha. Kwa hivyo hata kama mlikubaliana, is no longer an agreement kwa sababu hapo kwenu saa hizi haina nini nyasi.
Tunahitaji ushirikiano wa sisi wote kama washikadau ili kudili na hii shida. Mimi najua hii shida haijaanza saa hii. Hii shida ilianza kitambo. Na mimi nina hakika kuwa labda wakati fulani tuliitana tukazungumza. Lakini sasa changamoto ni kuwa tulitenda yale tulizungumza.
Shirika la Standard Group kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Aga Khan leo hii limezindua kitengo cha kuwafunza wanahabari chipukizi kuhusu wanahabari, Standard Media Academy. Masomo na utaratibu wa mafunzo hayo utasimamiwa na Chuo Kikuu cha Aga Khan kwa kipindi cha mwaka mmoja, kisha waajiriwe na shirika la Standard Group ambapo watahudumu katika vitengo tofauti vya shirika hili. Mkurugenzi wa uhariri katika Standard Group Joseph Odindo ameelezea umuhimu wa chuo hicho hasa nyakati hizi taaluma ya wanahabari inapopitia mabadiliko aina tofauti.
You are coming into this industry at a time of change, and the way you equip yourself for this to face these challenges will determine whether or not you make a difference. You cannot do it the way we used to. For us, it was enough to be competent in English and to be able to write well. For you, it's not just enough to be able to communicate effectively, but you must be innovative. You must be the kind of person who pushes frontiers. You must be able to open new areas, because this is a time of flux. If you cling to do things the way things are done in a particular way, you will be left behind. If you hold on to the skills that you picked up in college and you want to simply trundle the treadmill, you'll be left behind. You must be open to ideas. You must be able to seize new opportunities.
We as what you'd call established media Are faced with that reality that we have to think different, we have to think in the way of evolving with platforms that were not there in the years before. And the role of the journalists in then coming and saying, I'm going to exist in this ecosystem. Now, when I look at young teams like yourselves, with the new thinking that you bring, I see very good opportunity. And I'm happy that part of the curriculum is delving on social media, new media, and where journalism has to go, or is already going.
I am so honored to be part of this second program of the Standard Media Academy. So basically, we're looking to learn, we're looking to be mentored, we're looking to make ourselves better journalists in the near future. So I can say that this is a very good opportunity that the Standard and the Aga Khan University has provided for us, and we're hoping to be the best.
Na mtazamaji, je, unafahamu kwamba kila mwaka visa vipya vya ugonjwa wa figo takriban 10,000 huripotiwa humo nchini? Lakini licha ya kwamba idadi hii inazidi kuongezeka kila kukicha, idadi ni ndogo sana ya wataalamu ambao wanahudumia watu wanaoishi na ugonjwa huu wa figo humo nchini. Je, tatizo liko wapi na ni mikakati ipi ambayo inawekwa katika kukabili changamoto wanazokumbana nazo wagonjwa wa figo humo nchini? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya swala nyeti hii leo, ambapo studioni tuko naye John Ngigi ambaye ni daktari mtaalamu wa ugonjwa wa figo katika hospitali ya Kenyatta. Karibu sana. Na pia kando yake tuko naye Ruben Kibowen, ama nitangulie kule mwisho, Jeptui Kibowen ambaye ni mgonjwa anaishi na ugonjwa huu wa figo. Karibu sana mrembo. Naona unajitamani kwenye runinga pale. Karibu sana. Anaishi na ugonjwa wa figo, atakuwa akitueleza ni changamoto zipi anakumbana nazo, na pia tuko na Ruben Kibowen ambaye ni mlezi wake ambaye pia ni ndugu yake. Karibu sana.
Asante.
Wametoka moja kwa moja kutoka kaunti ya Baringo, watakuwa wakitueleza ni changamoto zipi ambazo wamekuwa wakikumbana nazo katika kupata huduma wanazohitaji. Hayo na mengine mengi ni muda usio kwa mrefu, lakini kwanza tuingie madukani.